Sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mpenzi anayekuacha kimya kimya ana tabia hizi. Mpenzi anayekuacha kimya kimya ana tabia hizi. Kuna watu wengi ambao wamejikuta mahusiano yanakufa ghafla. Inaumiza sana sana kuachwa. Kwa mfano, huyu dada yuko ndani ya uhusiano wa miaka 3, amemwaminisha mwanaume kwamba ni bikira yeye. Mwanamume tayari keshatoa mpaka posa, lakini kutokana na miaka 3 yote hawajafanya mapenzi, wanafanya mara ya kwanza, mwanamke haikutoka damu, alafu mwanaume anamwacha japokuwa alishatoa posa. At least unajua inauma sawa, lakini unajua kwamba hii ndio sababu iliyopelekea huyu mwanaume kuniacha au huyu mwanamke kuniacha. Labda umefumaniwa, mwanamke akakuacha hapo hapo, baada ya kufumaniwa akakuacha. At least unajua sababu. Lakini mtu anakuacha kimya kimya, unaona tu mawasiliano yanapungua, uchangamfu unapungua, ukaribu unapungua, inaleta shida sana. Sasa hii mada imeletwa na mwanaume, naomba nikusomee message hii. Dokta, mimi ni kaka na umri wa miaka 29. Niko katika mahusiano na mdada wa umri wa miaka 24. Naona hamu ya kumwoa imekauka na sijui jinsi ya kuvunja uhusiano huu. Kwa upande wa huyu dada, anaona mambo yako shwari kabisa. Ndio maana nimekuja kwako Dr. Mahaba unisaidie. Je, nimwache polepole au kimya kimya kwa kupunguza mawasiliano na kuacha kuwa karibu naye, au nimwache ghafla kwa kumwambia sitaki kuendelea na uhusiano huu? Kuna kesi nyingi ambazo ziko zinapelekea hali kama hii kujitokeza katika mahusiano ya kimapenzi, na kutokana na ukweli kwamba kasi ya mahusiano ya kimapenzi kuvunjika, ndoa kuvunjika imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni mada ambayo inapaswa iangaliwe kwa makini sana. Inawezekana ni wewe ambaye unaachwa polepole, lakini hujui kwamba unaachwa. Hebu fikiria, hebu fikiria kama ingekuwa ni wewe. Umeanza mahusiano mazuri sana, unachangamkiana, mna furaha, unaringa, unamposti mpenzi wako na nini na nini, lakini kwa muda hii miezi miwili iliyopita hapa, nasema sijui kama huu mwaka utaisha. Sio kama mwaka huu utaisha, uhusiano unaendelea. Yaani uhusiano unaning'inia kwenye kakamba kadogo, muda wote unaweza katika kale kakamba. Sasa hii haipendezi kwa sababu umepoteza muda wako mwingi, wengine wameingia gharama nyingi ya pesa. Haipendezi hali kama hii kuwepo. Sasa naposema kwamba mpenzi anayekuacha kimya kimya na tabia hizi, moja ya kwanza ni ukimya. Ukimya ambao wewe unaona kwamba ni mzuri, hakufokei, hakutukani, sio mlevi, unaona mambo yako mazuri, lakini kumbe kuna kitu ambacho mwenzio kinamboa lakini hajakuambia, amekosa ujasiri wa kukuambia. Hili ni jambo ambalo linatisha sana. Kwa sababu gani? Kila mtu anahitaji kupendwa, na kitu cha kwanza ambacho, tabia ya kwanza ambayo unapaswa iangalie hii ya ukimya kimya. Mtu anapokuwa mkimya, maana yake kuna mambo mengi anayaweka ndani ambayo yananyonya upendo ule ambao alikuwa nao kwako, unaanza kupungua, unanyonywa, unapungua. Kwa hiyo ukiwa na mpenzi ambaye ni mkimya mkimya, usijifariji na kuona kwamba nimepata mpenzi mzuri sana, hanifokei, haniambii hivi. Kuna mambo ambayo hayapendi, lakini anakosa ujasiri wa kukuambia. Kwa sababu gani? Wakati anakuwa aliona mabaya mengi kwa wazazi wake, lakini kwa sababu ni wazazi wake anaona huwezi kumfokea baba yako, sawa, huwezi kumfokea mama yako, sawa, huwezi kumfokea mama yako, huwezi kumfokea baba yako. Au labda alikuwa shuleni watu walimu wanamtesa tesa, wanambuli na nini na nini na nini, kwa sababu amekuwa katika mazingira ambayo ni magumu. Sasa yule mtu ana nguvu kuliko wewe, utamfokeaje? Sasa amejikuta kwamba amejenga ndani ya nafsi yake kumwambia mtu ukweli, anaona shida, lakini anaumia. Sasa kwa sababu sasa hivi ana uwezo akakuacha, sawa sawa, hawezi kumwacha babake, hawezi akamwacha mwalimu, hawezi akaacha shule, tayari imeshalipiwa karo na kila kitu, hawezi akaacha kwa sababu ya huyu mwalimu ambaye anambuli, sawa sawa, hawezi akaacha, lakini wewe anaweza akakuacha. Sasa kwa sababu anaogopa kukuacha ghafla, atakuacha polepole. Sasa wewe unaona ukimya sawa. Sasa nachozungumzia ukimya ni hivi. La kwanza, kuna ukimya tu kwamba mtu unafanya jambo wala kuulizi, umechelewa kurudi, hujapokea simu yako wala kuulizi, wewe unaona ni sawa. Lakini kuna ukimya mwingine sio mwongeaji. Kuna maongezi yanatengeneza connection. Wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema kwamba watu wanapoongea na kuangaliana uso kwa uso, kuna kichocheo kinachotoka kinachoitwa oxytocin. Kichocheo hichi kinaitwa bond hormone. Hiyo oxytocin inaitwa bond hormone. Yaani inasababisha umpendelee uliyemzoea kuliko yule ambaye hujamzoea. Kichocheo hicho hicho vile vile kinatoka kwa wingi sana wakati wa tendo la ndoa kama unafika kileleni mara kwa mara. Kwa hiyo unapokosa muda wa kukaa na kuongea uso kwa uso na mpenzi wako, mkaambizana ukweli, inaleta shida sana. Sasa shida ni kwamba kutokana na hali hiyo ya ukimya inaleta shida kwa sababu watu hawajui matatizo yanayosababishwa na ukimya. Matatizo yanayosababishwa na ukimya hamyajui. Tafiti iliyofanyika mwaka huu 2025, naisoma kwa Kiingereza alafu nitakwambia kwa Kiswahili, inasema hivi: in a study of 200 couples who consider themselves in love, when they were told to tell their partners what need to be changed, they found that even though honesty can hurt, when both partners express and perceive it, they tend to feel more satisfied in their relationship and they are motivated to change. Sasa hivi unapomwambia yaliyo moyoni mpenzi wako, japokuwa inauma, lakini itasababisha, alafu mpenzi wako naye akapokea positively, inasababisha uridhike. Yani unapokuwa satisfied, unatosheka na yule mtu uliye naye, unaridhika na yule mtu uliye naye, na vile vile unapata msukumo wa kufanya mabadiliko yale ambayo uliambiwa yafanyike, mwenzio anahitaji yafanyike. Sasa wewe unapokataa kwamba hakuna shida, kwa sababu unaogopa nikimwambia atakasirika, au unaamua kuficha moyoni mwako, unasababisha uhusiano huu uanze kuoza pole pole. Nyama haiozi ghafla, sawa? Nyama haiozi ghafla, inaanza kuoza pole pole. Sasa kwenye Biblia, kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 17 nasema hivi: the light of the righteous is like the breaking of the dawn, shining ever brighter till the full light of the day. Nasema hivi, pale kunapoanza kupambazuka, pale kunapoanza kupambazuka, mwanga unaanza kubadilika taratibu mpaka inaonekana inakuwa ni mchana. Lakini kalikuwa giza, inaanza kubadilika taratibu mpaka inakuwa mchana. Baada anasema hivi kwenye mstari huo kwenye Biblia anasema hivi, but for the wicked who walk in the dark, they don't know what make them stumble. Anasema kwa wale waovu hawajui kinasababisha wajikwae wakaanguka ni nini, hawajui. Kwa hiyo unapokuwa na mpenzi ambaye ni mkimya, taratibu anaanza kuoza. Ilikuwa ni mchana, unaona la kweli mchana, na inaanza kuingia giza. Unaanza anaona amepunguza uchangamfu, amepunguza mawasiliano. Hiyo ni dalili mbaya sana. Ndio maana ninasisitiza umuhimu wa kuwa open, wazi. Inasaidia sana kujenga uhusiano wenu kwa kiwango kikubwa sana. Hilo la kwanza. La pili ambalo mpenzi wako anakuonyesha kwamba anakuacha kimya kimya, ndio hiyo, anaanza keep distance. Muda wa kukaa na kuongea na wewe hana. Yuko na wewe lakini yuko busy na simu. Hiyo ni hatari sana. Yuko na wewe lakini yuko busy TikTok. Yuko na wewe lakini yuko busy kwenye kompyuta. Yuko na wewe yuko busy anasoma gazeti. Yuko wewe na wewe lakini macho yake yote yako kwenye TV. Lakini yuko pale nyumbani. Kuna kitu kinaitwa quality time. Quality time ni muda ambao mnakaa mnaongea. Hakuna watoto, hakuna TV, hakuna simu, hakuna busy na simu. Hiyo ni quality time. Ni muhimu sana kwa mahusiano kujengeka na kuwa imara. Lakini wengi hilo hawalipi kipaumbele. Ni hatari sana. Utaachwa kimya kimya. Kwa hiyo unapoona mpenzi wako uko naye lakini kama vile hayupo, tambua hiyo ni dalili mbaya sana. Ni kitu ambacho kinapaswa kibadilishwe. Mwambie. Mwambie. Nilikuwa nimetembelea nyumba moja ya mchungaji mmoja, mke wake alikuwa amejifungua. Ameenda kutembelea pale. Sijui nilikuwa naongelea nini. No, nikazungumza nikasema unapoona mpenzi wako uko naye alafu yuko busy na simu, maana hiyo ni hatari sana. Mama akalipuka. Akasema mume wangu ndivyo alivyo hivyo hivyo. Akasema mume wangu, oh, mchungaji akasema, ah, dokta umekuja kweli ndoa ipone. Ni mchungaji akihubiri utampenda. Akihubiri utampenda. Akihubiri utampenda. Lakini mke wake alikuwa na hicho mpaka mimi nimeongea. Ndio maana mke wake akasema lakini kweli hata kwenye ndoa yetu.
Ni stori nyingi za kuzungumza juu ya wachungaji, lakini ngoja niliache kama lilivyo. Lakini hilo ni jambo la msingi sana. Lingine ambalo limegunduliwa katika tafiti hii, anasema hivi kwa Kiingereza, anasema hivi: being honest with yourself and confronting the things you are afraid to face develop self awareness. Lingine ambalo lipo ni kwamba wewe mwenyewe uweze kujigundua na madhaifu fulani, alafu yafanyie kazi. Kama unajiona mimi, kwa nini nakuwa ni mkimya? Kwa nini mimi naogopa kumwambia ukweli? Utambue kwamba huo ni umejitambua kwamba huo ni udhaifu wako, lazima uanze kupiga vita, kwa sababu huko mbele utakuletea matatizo, upende usipende. Haya, niingie kwenye lingine la msingi hapa. Lingine ambalo lipo ambalo linasababisha wachwe kimya kimya ni mtu ambaye ni mzito kuonyesha appreciation. Kuonyesha appreciation, yani kuonyesha kwamba unapenda, kuna vitu ambavyo unavipendelea kuhusu huyu mwanamke, kuna vitu ambavyo unavipenda kuhusu huyu mwanamke. Kuonyesha kwa maneno. Oh, mke wangu umevaa vizuri kweli. Wewe mke wangu napenda. Yaani ninapokuja nirudi nyumbani, umechangamka, unanihaki, naipenda hiyo. Ah, mke wangu umeongea vizuri kweli pale. Yaani ulipokuwa unaongea pale na mama fulani, umeongea point kweli. Unaweza kuona hivi ni vitu vya muhimu sana. Sawa. Sasa mtaalamu ambaye alikuwa na uwezo wa kutabiri ndoa zitakazovunjika kwa 94%, anaitwa John Gottman. Ana maabara yake ya mapenzi pale mjini Washington. Kuna kitu anakiita bid of attention. Bid of attention. Yaani unapoongea kitu mwenzio akakiona kwamba ni cha thamani, akakwambia ni kitu cha msingi, unaonyesha attention kwamba yani una kama vile unalimulika lile jambo, hili jambo ni zuri, liendelee. Sio tu umekuwa tu mtu ukosoa tu mabaya yake tu, unaona tu mabaya, yale mazuri huyaoni na kuyazungumzia huyaoni, ni mbaya sana. Yaani weka dada mmoja Moshi, afadhali nimekumbuka hiyo. Dada Moshi yuko ndani ya ndoa miaka 12. Mume wake akirudi, yani anaangalia tu makosa. Akasema, daktari, nimechoka, natamani kuvunja hii ndoa. Akanipigia simu, naongea kwenye simu. Akasema, nimeongea kwenye simu. Sasa kwa sababu hujui jinsi ya kumhandle. Sasa nikamweleza mbinu. Kwanza nikamwambia hivi. Nikamwambia mpaka akalia kwenye simu, mpaka akalia. Nikamwambia inavyoelekea huyu mwanaume amelelewa na mama ambaye ni mkali sana. Amelelewa na mama ambaye ni mkali sana. Hana upendo kwa mama yake. Akasema daktari, akaanza kulia. Akasema umejuaje? Ni kweli hana urafiki na mama yake kabisa. Hana. Hana. Sasa nikamwambia jinsi ya kumhandle, nikamwambia jinsi ya kumhandle. Tumia hii, fanya hii, fanya hivi, fanya na hivi. Hazikupita wiki mbili, ananipigia simu, daktari, nimeanza kuona mabadiliko makubwa sana. Nimeanza kuona mabadiliko makubwa sana. Sasa nataka hizo video za jinsi ya kumnogesha mwanaume kitandani. Nataka hizo video. Ananiambia nataka hizo video. Nataka zile za pande zote mbili, za mwanaume kumwandaa mwanamke na mwanamke kumwandaa mwanaume. Nataka zote mbili. Kwa shilingi 20, kwa sababu upande mmoja shilingi 10,000, kwa shilingi 20, katuma shilingi 20,000. Unaweza kuona akasema nimeona mabadiliko makubwa ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo ukijua jinsi ya kuingia kwenye akili ya mtu uliye naye, akajisikia kwamba anapendwa. Sawa? Sio kwa sababu anakosoa kosoa tu, anakosoa. Sio kwamba ni mbaya sana, ni kwamba kuna vitu viko ndani ya moyo wake tokea utotoni. Ujue jinsi ya kukabiliana nao na kumweka ajisikie kwamba anapendwa, kwa sababu anakuona wewe kama mama yake. Kama nilivyozungumza mwanzoni, kwa sababu mtu anakuwa mkimya kwa sababu anaona kwamba alipokuwa katika makuzi yake alikuwa mama, anaona mama yake ni mbaya, lakini hawezi akamwambia mama wewe ni mbaya, mama wewe unanitesa. Alikuwa hawezi. Kwa sababu wewe upo pale, anaweza kukuambia. Ndio hapo sasa ndio utashangaa, unaona usipojua jinsi ya kujibishana naye, ukamjibu ovyo ovyo, ndio hiyo ndoa inaenda kufa. Sasa dada alikuwa yuko tayari kwenda kuua ndoa, alikuwa yuko tayari kabisa. Lakini baada ya kumpa vitu ambavyo vitamsaidia mwanaume ajisikie anapendwa, mwanamke anapiga simu mwenyewe, sema nimeona mabadiliko makubwa sana. Hilo ni eneo ambalo la kuangalia sana. Vile vile ni lingine ambalo lipo, tabia nyingine ambayo inasababisha mtu aachwe kimya kimya ni kuwa king'ang'anizi. King'ang'anizi, yani nikitaka jambo lifanyike kama ninavyotaka. Yani usipolifanya sikuelewi, nitakununia wiki nzima. Hata ungekuwa una hela kiasi gani. Sawa?
Hiyo ndoa tena. Kuna dada mmoja nilikuwa na chat naye, mume wake kaenda Marekani. Unaona, na sasa mume wake kaenda Marekani kikazi, kaenda Marekani. Anasema daktari, yule mwanaume yani sijui kama tutafika mbali. Sijui kama tutafika mbali. Lakini makosa nayaona ni ya kwake. Sawa, makosa nayaona ni huyu mwanamke. Sawa, mwanaume ndio ana makosa, si kwamba hana makosa, lakini makosa anaona ya kwake, lakini yeye hayaoni makosa yake. Kwa hiyo hakuna ile self reflection, ile hali ya kujitathmini wewe mwenyewe haipo. Unaangalia tu makosa ya mwenzio, unaangalia tu makosa wewe. Wewe mwenyewe huoni kwamba ni moja kati ya sababu. Yaani kwa hiyo unakuwa king'ang'anizi. Lingine ambalo lipo, unakuwa defensive. Yaani ukiambiwa kosa haraka sana umeshatoa sababu ya kupingana kwamba sio kosa. Yaani umeelezwa kosa, lakini tayari utafuta sababu, visingizio vya kuthibitisha kwamba wewe bwana hujakosea, lakini umekosea kweli. Yaani utafuta visingizio vya kuhalalisha kwamba kwa nini nimefanya hivi. Mwenzio anaona anakaa kimya, unaona kwamba uko sawa. Yaani kuna watu ambao ni wagumu sana kukubali kosa. Maanake unaposhindwa kukubali kosa, maanake hauko tayari kubadilika. Na kama hauko tayari kubadilika, maanake unataka huyu mtu aendelee kuvumilia maumivu unayosababisha ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake. Utaachwa kimya kimya. Utaachwa kimya kimya. Lingine ambalo lipo, ambalo ni kubwa, sawa, nitaelezea ukubwa wake, sawa, sipendi video hiyo ndefu sana. Ni hujui kumsaidia mpenzi wako afike kileleni kikamilifu. Hujui jinsi ya kumsaidia mwanaume uliye naye, mwanamke aliye naye afike kileleni kikamilifu. Anafika kileleni, lakini anafika katika degree ambayo ni 30%, 40%, wakati anatakiwa afike 100%. Naomba nisikilize hapo kwa sababu nitaongea vitu ambavyo hebu fikiria huyu dada ambaye alikuwa ameanza uhusiano huu akiwa bikira. Nakupa story ya kweli. Ameanza uhusiano huu akiwa bikira. Akaanza kuona kwamba naachwa kimya kimya. Akaanza kuona kwamba naachwa kimya kimya hapa. Akaja ofisini kwangu, dada wa Kichaga. No. Ana miaka 22, lakini ni ukimwangalia ni mkubwa kidogo kwa sababu ni mnene kiasi fulani. So, akaja nikaongea naye, nikampa na hizi video za jinsi ya kumnogesha mwanaume ambazo mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake na kila eneo lina ufundi wake. Nikampa hizo video. Baada ya wiki akaniambia, dokta, huwezi kuamini. Mwanaume alikuwa ameanza simu zinaweza kupokea, mawasiliano yameweza kupokea, ukaribu umeanza kupotea. Sema dokta, mwanaume sasa hivi ananipeleka na gari mpaka nyumbani. Ameanza kuwa na wivu kupita kiasi. Ananiuliza, wewe nimekukuta bikira, haya umejifunzia wapi? Sasa wewe nimekukuta bikira, haya umejifunzia wapi? Unaweza kuona nimeongea na dada mmoja kwa simu leo tokea mikoa ya kusini. Akasema dokta, nakushukuru sana. Yuko ndani ya ndoa miaka 6. Akasema sisi ambao tumelelewa kwenye familia za kidini za mageti kali, haya mambo tulikuwa hatuyajui dokta. Tulikuwa hatuyajui. Kuna familia za kilokole. Tulikuwa hatuyajui. Nishaona mwanaume ana michepuko kwenye simu yake. Nimeshaona, nimekupa kumuuliza. Nimechukua video zako. Nimeshaanza kuona mwanaume anabadilika. Nimeanza kuona mwanaume ananipenda, ananiheshimu, ananisifia. Sasa nimeshaanza kuona mwanaume anabadilika, nimeshaanza kuona mwanaume anabadilika. Amesema atanipigia. Rekodi sasa hivi ni saa 1 usiku. Amesema atanipigia, lakini ameniambia kwamba nasubiri kwamba mume wangu aondoke, anaenda kwenye sherehe mahali fulani, akiondoka nitakupigia. Kama atanipigia simu yangu nimeweka silence hapa, nitamtafuta kwa sababu nimemsave tayari. Kwa hiyo nikwambia hivi kwamba eneo la tendo la ndoa, tafiti ya kisayansi inaonyesha hivi. Iwapo tendo la ndoa kati ya mwanaume na mwanamke katika siku 7 za wiki, siku ambazo hamfanyi mapenzi zinazidi zile ambazo mnafanya, hiyo ndoa inaenda kwenye kufa. Hiyo ni tafiti za kisayansi. Katika siku 7 za wiki, zile siku ambazo hamfanyi mapenzi zinazidi zile ambazo mnafanya, hiyo ndoa inaenda mahali pabaya. Kwa maana umeshaanza kumboa mwenzio na hajakwambia. Haijalishi na miaka 70 au 60, tendo la ndoa ni la muhimu. Sawa. Sawa. Kuna watu wanafanya mapenzi miaka 70, wanafanya mapenzi na wanasikia raha kabisa. Tuseme kwamba oh, mimi nimezeeka, hakuna cha kuzeeka kwenye tendo la ndoa. Ili mradi unakula unakunywa, lazima mtiane. Ni muhimu kwenu. Sawa, na kwa afya yenu vile vile. Hiyo ni tafiti imethibitishwa hiyo. Tafiti nyingine inasema hivi. Iwapo ndoa inaenda vizuri, Ndoa inaenda vizuri kabisa, hakuna makelele na nini na nini. Tendo la ndoa linachangia kati ya 20% hadi 25% ya furaha na ubora na uimara wa hiyo ndoa. Lakini iwapo tendo la ndoa litaanza kuwa baya, linachangia kati ya 75% hadi 80% ya migogoro ndani ya ndoa. Hela zipo, kila kitu kipo, lakini eneo hilo likianza kuleta shida, utakuta mwenzio anaanza kuwa mtu wa hasira hasira tu. Mwanaume mmoja akasema, "Dokta, mimi nikikosa tendo la ndoa wiki nzima nakuwa mtu wa hasira hasira." Sasa wewe unafikiria kwamba oh, kwa sababu sina makalio makubwa ndio maana mume wangu anachepuka. Unamboa kitandani. Oh, kwa sababu mimi ni mfupi sana, kwa sababu mimi ni mweusi, anapenda wanawake weupe. Sio kweli. Nazo shuhuda za wanawake ambao wamebadilisha. Ingia kwenye peji yangu ya Instagram uone shuhuda za wanawake ambao au wanaume ambao wamebadilisha ndoa zao. Tena na message moja kutoka kwa kaka mmoja hapa, ningekuwa nimeiandaa hapa ningekusomea. Huyu kaka anasemaje? Nimeweka kwenye Instagram. Hiyo kaka anasemaje? Anasema, "Dokta, kwa mara ya kwanza nimeona mke wangu anarusha yale maji matamu. Yaani anapizi mpaka maji yanaruka. Anasema nimeanza kumwona mke wangu anarusha, anapizi mpaka anarusha maji. Yaani mke wangu amefurahi kweli." Ndipo nazungumza kumfikisha mwanamke au mwanaume kikamilifu. Ya mwanaume anafika kileleni, hamna miguno, hamna mikelele. Wewe unaona sawa tu. Ndio ule ukimya anazungumzia mwanzoni. Unaona, wewe mwanaume anaishia goli moja. Huwezi kumsaidia kurudia raundi ya pili, ya tatu, ya nne, huwezi. Wewe unaona sawa tu. Mwanaume anayemaliza anaishia goli moja, hajamaliza hamu yake ya tendo la ndoa. Atatafuta mchepuko. Kwa hiyo huu ni wajibu wako. Wajibika. Wewe ni mwanaume mwanamke. Hakikisha mke wako anafika kileleni mpaka yeye mwenyewe anasema, "Jamani, leo show ilikuwa kali kweli." Sasa wewe hizo sifa kama dada mmoja ananiambiaje? Ananiambia, "Dokta, kabla sijaoana na mume wangu, kabla sijaanza kuishi kwenye ndoa, mume wangu alikuwa ananisifia sifia. Siku hizi hanisifii. Siku hizi hanisifii." Sasa nikamtumia, sasa mume wake amepewa transfer, yuko Dodoma makao makuu. Unaona? Mume wake basi alikuwa ameenda kumtembelea. Na hapo nimemtumia hizo video. Ananiambia, "Dokta, nimesifiwa kupita kiasi. Nimesifiwa kupita kiasi yani. Kama kuna nyingine dokta, nipatie video nyingine. Nimesifiwa kupita kiasi." Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Unaweza kuona. Kwa hiyo haya mambo naongea hapo unaona kwamba ni ya kawaida sana. Lakini napenda kuambia kuna watu wanalia, lakini hawajui kwa nini mume wake mbadilika. Hajui kwa nini mke wake mbadilika, hajui. Kwa hiyo nimekuletea ili uweze kupata taarifa hizi. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Usipitwe, kuna mambo makubwa sana nayaandaa kwa ajili yako. Bye bye.